Bwana mkubwa, pole sana ni ya dunia, tunajua ulikuwa na pasenti zako pale.
Kuna yule ana pasenti.
Kwenye milioni 20. Kwa wale tano sasa imeota mbawa. Karibu bana. Ya nani tena? Huyu si wakala wa Faridi Musa. Akataka kumsajili na huyu aliyefungiwa leo. Karibu bana, ndio ya dunia.
Sawa.
Vumilia kama kwenye mtoli nyama ziko chini.
Jamani, balaa zito ile. Leo Oscar ametepeta bwana. Hii umeipokeaje hii taarifa? Maana toka umeingia sikuelewi, labda tuelezee yaliyoko moyoni na kwenye akili yako.
Nimeipokea kwa masikitiko makubwa, na hii ni kwa sababu sometimes inasikitisha kuiona kamati ya maadili ikikosa maadili pia wakati wa uendeshaji wa shughuli zake. Hii kesi ambayo imeenda kumfungia Haji Manara ilihusisha watu wawili, Haji Manara pamoja na Wallace Karia. Hawa ni watu ambao walileta tafrani wakitaka kupigana uwanjani na kurushiana maneno Sheikh Amri Abeid Arusha. Ziko video zinazomuonyesha Haji Manara akionekana anataka kwenda kumvaa rais wa TFF, na ziko video zinazomuonyesha rais wa TFF akitaka kwenda kumvaa Haji Manara, na wote wakazuiliwa na watu. Nasema hii kamati ya maadili inakosa maadili kwa sababu ni kama ni kamati ya maadili inayofanya kazi upande mmoja. Wanatazama tu upande wa vijana wadogo huku chini na kuwaacha watu wakubwa. I think kama hii kamati ingekuwa inafanya kazi kwa kutenda haki, hawa watu wawili wote walipaswa kwanza waitwe. Ile barua ya kwanza, yes, Wallace Karia, Haji Manara, wote walipaswa kuitwa kwenye kamati ya maadili na waende kusikilizwa, kwa sababu kitendo cha rais tu wa TFF kunyenyuka na kutaka kwenda kumvaa afisa habari na wenyewe pia ni ukosefu wa maadili.
Kulikuwa kuna jambo.
Yaani huyu ni rais wa taasisi kaondoka, yani kama asingezuiliwa na watu possibly angeenda kumtia mtu makofi. So alipaswa aitwe hii kamati ya maadili iwasikilize wote na baadaye ifanye maamuzi kama wote wameuchafua mpira wetu. Haji Manara, Wallace Karia walipaswa wote kupatwa na hii adhabu ya kufungiwa miaka 2 na kila mtu alipe milioni 20 kama wote wangekutwa wamefanywa makosa kama ilivyotokea kwa Haji Manara.
What if imeonekana Haji ndo amekufanya makosa?
Ishu yangu unajua how do you know kama Haji amefanya makosa wakati kwenye kamati ya maadili ambayo ni mahakama umemwita mtu mmoja? Kwa sababu secretariat ndio imeenda kushtaki. Imeenda kumshtaki Haji Manara peke yake, wakati huyu mtu ameonekana kutaka kufight na rais wa TFF. Kamati ya maadili ni kama mahakama.
Wangehojiwa wote.
Yes, ni kama mahakama ya mchezo wa mpira wa miguu.
Anayejitetea jitetee.
Yes, huyu ameshtakiwa kwa hiki na huyu amefanya hiki. Ndio maana nasema kama video zinamuonyesha rais wa TFF anataka kwenda kumvaa Haji Manara kupigana naye, why yeye hakuitwa kwenda kuhojiwa?
Sasa unaizungumziaje adhabu yenyewe ya miaka 2 na faini ya milioni 20?
Ni adhabu ambayo kimtazamo lengo lake ni kwenda kumkomoa tu mtu. Na hii sio adhabu pekee ambayo imetolewa. Ziko adhabu nyingi sana ambazo zinatolewa kwenye mpira wa Tanzania. Kimtazamo lengo lake huwa ni kukomoa watu. Wako watu wamefungiwa maisha, wako watu wamefungiwa miaka 10. Ukijaribu kutazama hiyo adhabu, ziko mbili ambayo si tatizo. Kuna milioni 20 kama fine na kuna miaka 2. Tunapoujenga mpira wetu tutengeneze basi kuwa na adhabu ambazo ni constructive, kwamba baada ya kumdiscipline huyu mtu awe amejifunza na amejutia kosa alilofanya, baadaye maisha mengine yaendelee.
Kuna kudiscipline na kuna kukomesha.
Hivi na kuna kukomesha. Ndio maana nasema huku ni kukomesha. Tuna vijana wa Kitanzania wengi milioni 20 cash hajawahi kuishika. Saizi unamtaka mtu aje kulipa faini ya milioni 20. Si nyumba hiyo Kaliua unaijenga? Milioni 20 uilete baada ya miaka 2. Okay, hapa utakuwa umediscipline nini? Kwenye miaka 2 na milioni 20. So kimtazamo naiona kama ni adhabu ambayo msingi wake ni kwenda kukomeshana, kukomoa zaidi
Ingekuwa kama milioni ngapi hivi mfano?
na uongozi huu wa rais wa sasa wa TFF Wallace Karia ndio uongozi uliofungia watu wengi zaidi katika historia ya mpira wa nchi yetu.
Kwa nini unadhani?
Hawapendi kusemwa. Yaani ni watu ambao ukiwasema kwao ni kama sumu. Ni kama sumu kabisa kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaongoza mpira na hawataki kusemwa. Bahati mbaya, mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo unaopendwa zaidi kuliko mchezo mwingine yoyote.
Ni wa maneno.
Na kama hutaki kusemwa, labda ukafanye kazi nyingine za bao na vitu vingine.
Na una maneno mengi.
Watu watakusema tu kwenye mpira. Asanteni.